Wimbo wa Ibraah Dharau akiwa na Harmonize bila shaka utakuwa ni wimbo ambao umefanikiwa sana kwa Ibraah kupitia YouTube kwa spidi ambayo upo nao, lakini pia ni ngoma ambayo kiukweli mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana tangu ulipotoka mpaka sasa hivi. Sasa nitakupa listi ya ngoma 12 kwenye YouTube ya Ibraah ambazo zina watazamaji wengi kuliko ngoma zote ambazo pengine ukienda kuziangalia kwenye YouTube yake utazikuta. So hapa nitakuanzia kuanzia ngoma ya 12 mpaka ngoma ya kwanza, alafu nitakwambia kwa nini Dharau utakuwa ni wimbo ambao umefanikiwa sana kupitia kwenye YouTube ya Ibraah. Ngoma ya 12 ni ngoma yake akiwa na Harmonize, ina mwaka mmoja tangu ilipotoka, inaitwa Tunapendeza. Hii ina watazamaji 2,300,000. Ngoma ya 11 ngoma yake inaitwa Mapenzi, ina miaka mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 2,400,000. Ngoma ya 10 ni ngoma yake inaitwa Wandoto, ina miaka mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 2,500,000. Ngoma yake ya 9 Nimekubali, ina miaka 4 tangu ilipotoka na watazamaji 2,600,000. Ngoma yake ya 8 hii sasa ni ile ambayo ipo na Kinata MC, walifanya kolabo, inaitwa Don't Let Me Go. Hii imewekwa kwenye YouTube ya Ibraah pia. Ina miaka mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 2,600,000. Ngoma ya 7 ni ngoma yake ina mwaka mmoja tangu ilipotoka, inaitwa Sitosema, ina watazamaji milioni 3. Ngoma ya 6 ngoma yake inaitwa Rara, ina miaka miwili tangu ilipotoka na watazamaji 3,300,000. Ngoma ya 5 ni ngoma yake inaitwa Nani, ina miaka 4 tangu ilipotoka na watazamaji 3,400,000. Ngoma ya 4 ngoma yake inaitwa Nimpende, ina miaka mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 3,500,000. Ngoma ya 3 ngoma yake inaitwa Jipinde, miaka miwili tangu ilipotoka na watazamaji 6,200,000. Ngoma ya pili ngoma yake Dharau akiwa na Harmonize, ina miezi mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 6,900,000 ndani ya miezi mitatu pekee. Na ngoma ya kwanza ina miaka mitatu tangu ilipotoka, hii ni Nitachelewa, ina watazamaji 8,400,000. So ukiangalia listi ya ngoma 12 utaona Dharau ina muda mchache sana, ina miezi mitatu na watazamaji 6,900,000, inakimbilia milioni 7 na ipo nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ipo ngoma yake Nitachelewa, hii ina miaka mitatu tangu ilipotoka na watazamaji 8,400,000. So utaona hapa baada pengine ya miezi 6 au mwaka, Dharau inaweza kuwa nafasi ya kwanza na kuongoza kwenye video za Ibraah kupitia YouTube ambazo zina watazamaji wengi zaidi. So utaona Dharau ni ngoma ambayo kiukweli kwa upande wa Ibraah imekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli. Niambie kwenye list ya hizi ngoma 12 ambazo nimekutajia, ipi ni ngoma yako pendwa na unaonaje speed ya Dharau, ukuaji wake na mapokeo yake? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Get in the know, come on and get